Makofi na vigelegele kwa Bwana. Yeah. Aha. Aha. Wote jamani. Mungu ametenda kwa neema. Wote, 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 wote. So Neema, what next, Neema?
Well, I know my parents already know my future husband, but I would like to introduce everybody else to him.
Wow. So bring him here. Ah, huwezi kupoteza njia.
Kwa safari nimechagua nije
Ah.
Bwana Yesu asifiwe.
nisaidie.
Amen.
Yeah, this is Joseph Lino Ntenda. He is my soon-to-be husband.
Makofi mazuri sana kwake. Makofi mazuri sana kwake. Neema, you are so beautiful. I love you. Thank you. Makofi mazuri kwake jamani. You are telling Neema you love in front of her parents, right? What do you have? What do you have for her? Do you have anything? Karibu. Show love bwana. Vipi? Ndio mambo ya Malawi haya. Makofi mazuri sana kwao. Wow. Sasa wageni waalikwa, nataka watu wao wale keki, si ndio eh? Najua wachungaji mnaweza mkawa mmeandaa kikao cha dharura cha kunitenga, lakini watakula keki leo in front of you. Ndio hesabu 1 mpaka 3, alafu watakula hii keki. 1, 2, 3. Kila mmoja ale ya kwake. Neema, eat yours. Kila mmoja ale ya kwake. Kila mmoja ale ya kwake. Tuwapigie makofi mazuri sana. Sasa tumpigie vigelegele Neema. Emmanuel. Pigeni vigelegele, pigeni vigelegele. Come on. Come on. Come on. Come on. Pigeni vigelegele vijana, pigeni vigelegele, pigeni vigelegele. Pigeni vigelegele kwa Rino sasa, pigeni vigelegele kwa. Makofi mazuri sana, makofi mazuri sana. Dad, karibu.
Asante MC. Jo, itika bwana. Huyu mtoto huyu amependwa sana tangu siku aliyozaliwa mpaka sasa. Amehudumiwa au kukirimiwa kila alichokihitaji ili aweze kuishi. Sasa majukumu yote hayo nakukabidhi wewe sasa kuanzia leo.
Ndio. Ukumbi.
I wanted to take this opportunity after my grandmother passed away last year, and I remember the very wonderful things we all had to say about her. And I just wanted to use this opportunity in front of our family and friends to just thank you very much for everything that you've done in my life.
Round of applause to Neema.
I want to thank my father for teaching me how to be responsible, how to take responsibility for myself and for the things that happen in my life, for not making excuses and to just pursue the things that I know I'm supposed to do. This was before cell phones were really, like, we didn't have WhatsApp back then. But she always kept, She always kept tabs on me and she always knew what I was doing. So I want to just thank you guys that you have made me who I am today.
Oh, damu ya Yesu.
Tuongeze makofi mazuri sana. Makofi na vigelegele sasa kwao. Yes. Aha.